Promova TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji.
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
Ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promova TV. Wito wangu. Hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa ni mwema na kwa upekee wa dhati kabisa neema hii inazidi kuendelea kupitia kipindi cha Wito Wangu. Kwa upekee leo Mungu ametupa nafasi ya kukutana na mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Myamba ambaye Mungu amemtumia kwa aina yake. Tumemshuhudia kwenye maigizo kwa muda mrefu sana, hususani watu ambao wanatokea Tanzania na wale ambao wako nje ya Tanzania. Inawezekana walibatika kufuatilia baadhi ya movie kadhaa that time wakiwa na kina Ray, kina Kanumba wakifanya kazi kubwa sana, japo amendokezea pia anaendelea, ingawa sio kwa spidi hiyo kama alikuwa nayo awali. Karibu sana kwenye Wito Wangu. Mimi ni Pasco Kadushi, jina langu hilo. Ikikupendeza unaweza niita PK. Nyuma ya kamera anayesimamia sauti pamoja na video ikae kwa uzuri kabisa, yeye anaitwa Devi Lukangala. Karibu sana kwenye Wito Wangu kutoka Promova TV, ndiko ambako unaitazama kwa uharari kabisa. Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kukutana na wewe kwa sababu ya vile Mungu ambavyo anakutumia pia.
Amen.
Tunatambua kila mtumishi wa Mungu ana upekee wake.
Amen.
Watu wanakutazama, watazamaji wetu wa Promova TV, inawezekana ni kwa mara ya kwanza kabisa ndivyo wanakutazama kupitia channel yetu. Wamekuona kwa mara nyingi sana. Hivi unaweza kutueleza safari yako ya wokovu ilikuwaje? Nyumbani kwenu ni watu ambao wanamjua Mungu ama umetoka kwenye familia za kiupagani? Hebu tuelezee kwa ufupi kuokoka kwako ilikuwaje?
Siwezi nikasema kwamba familia yetu ilikuwa na background ya wokovu. Hapana.
Ndio.
Na imekuwa tu mtu mmoja aliyetangulia kuokoka, dada yangu, akaendelea kutushawishi, lakini haikuzaa sana matunda. Lakini katika kuhubiriwa, unajua kila mtu katika wokovu, mpaka mtu anaokoka ujue amepanda.
Ndio.
Kuna watu wengi wamepanda mbegu.
Ya, ni kweli.
Unaweza kukuta kuna watu wengine wanaohubiri barabarani, ameshika tu mic anaendelea kuhubiri, haelewi kuna neno fulani ameliachilia limemgonga mtu, lakini yule mtu anaendelea kutembea, yeye anadhani labda halijamfikia, kumbe tayari linaanza kutembea ndani yake, baadaye anakuja kuokoka.
Yeah.
Kwa hiyo ndivyo tulivyoenda, Mungu akatusaidia na tukaokoka kwa staili hiyo. Kila mmoja ameokoka kwa nafasi yake, lakini haimaanishi kwamba labda baba yetu alikuwa labda ni mchungaji ama baba yetu na mama yetu walikuwa wameokoka. Mimi babangu na mamangu hawakuwa na background ya wokovu. Kwa hiyo unakuta yani kama waliokoka walikuwa wameokoka zile dakika za mwisho katika hali ya kupata neema waweze kufika mbinguni.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa imepita katika hali hiyo.
Kwa maana hiyo washatangulia mbele za haki.
Yeah, wote wameshatangulia mbele zake.
Okay.
Yeah.
Na ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Njombe.
Njombe.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo dada ametangulia kuokoka, akawa anawavutieni na nyinyi mdogo mdogo. Kwa kweli ilikuwaje?
Yeah. Mimi ilitokea tu kiukweli, siwezi nikasema kwamba nilihubiriwa na mtu halafu nikaokoka, labda nilisikiliza mahubiri fulani nikaokoka.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Kuna nyakati tu ndani yangu humo nilikuwa naona kama ninahitaji kumjua Mungu zaidi.
Mm.
Ni kitu tu kilikuwa kinaendelea. In fact nilikuwa ninadhani ya kwamba namjua Mungu hata huko nilikokuwepo kwanza.
Mm.
Nilikuwa nadhani namjua Mungu maana nimetoka kwenye madhehebu ya Kikristo. Lakini kuna nyakati ambazo Mungu anaanza kukusemesha huko ndani.
Ndio.
Unaanza kuhisi kama unahitaji kumjua Mungu sana na zaidi ya pale ambapo unamjua.
Mm.
Hata Paulo akasema kwa habari ya utume wake ya kwamba ni Kristo mwenyewe amemvuvia na kumfundisha, kwamba sio kwamba kulikuwa kuna mahubiri makubwa ambayo Paulo alikaa akasikiliza ndo akaokoka.
Yes. Mm.
Hapana, alivuviwa na Mungu moja kwa moja akiwa anaelekea ile njia ya Dameski katika kufanya uasi wake wa kulitesa kanisa, akakutana na Mungu moja kwa moja kule.
Dameski kwenda uasi wake. Eh. Mm.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambayo huwa naona ya kwamba Mungu alinipendelea. Ninamshukuru sana kwa sababu sikupata neema ya wengine walioipata.
Mm.
Mimi naona kama nilikuwa na neema ya utofauti kwa sababu ndani yangu niliona tu ndani msukumo wa kumjua Mungu zaidi.
Eh. Wa kumjua Mungu zaidi. Okay, sawa. Wakati unaingia kwenye maigizo ya kuigiza, watu wengi wamekufahamu kule kwa sababu walikuona ukicheza kwenye karakta za utumishi wa Mungu sana sana. Kipindi hicho ulikuwa tayari umeshaokoka ama ilikuwa bado? Ama ilikuwa ni sanaa tu?
Kipindi hicho nilikuwa tayari nimeshaokoka.
Mm.
Yes, kipindi tunatengeneza zile sinema za na Kanumba, kuanzia ile sinema ya mwanzo kabisa Johari na hizi nyingine zote zilizokuja, nilikuwa tayari nishaokoka.
Mm. Ah, okay.
Nilikuwa tayari nishaokoka, lakini kwamba ni
Ilikuwa mwaka gani huo wakati mnatengeneza zile sinema za kina Johari?
sikumbuki, kwa kwenye 2004, 2005 huko, kitu kama hicho.
Hiyo miaka ya of course.
Yeah, 2003 na 4 na 5, kitu kuanzia huko ya.
Mm.
Yeah.
Kwa kipindi hicho ulikuwa ushaokoka na una muda mrefu kwenye wokovu.
Nilikuwa tayari nishaokoka. No, sikuwa na muda mrefu sana kwenye wokovu.
Mm.
Mimi nadhani nimeokoka basically kwenye miaka 99, 2000 huko.
Mm.
Sikumbuke exactly date ambapo naweza nikasema niliokoka siku fulani.
Mm.
Lakini hiyo miaka kuanzia 99 mpaka 2000, hapa ndio naweza nikaanza kuona nilikuwa naona nuru ya wokovu.
Mm. Mm.
Huko nyuma nilikuwa najua ni Mkristo tu wa kawaida ambaye ninajua ninachotakiwa ni stand amri, ni hakikisha natenda amri 10 za Mungu.
Mm. Za Mungu, yes.
Lakini unakuja kujiona kwamba unavookoka unaanza kujua mambo mengi zaidi. Kwa hiyo kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu rasmi ni kuanzia 99 kwenda 2000 ndio safari yangu ya wokovu ilianza.
Mengi zaidi eh. Mm. Aha. Okay. Mimi kuna kitu ambacho nime experience baada ya kuingia kwenye wokovu kidogo, nikakutana na Mungu, nikagundua kumbe kuna ule uhalisia wenyewe, alafu kuna ile tunasema tu ile tunasema kwamba mimi namjua Mungu, namwamini Mungu.
Yeah.
Ni sawa sawa na kuwa na window, hizi window hizi kwa watu ambao wanatumia window. Window unaweza ukawa umeweka kwenye faili, si ndivyo? Ikakaa kwenye kompyuta. Alafu kuna mwingine ameinstall ina function sasa moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa kama tofauti fulani hivi unakuwepo, na ndipo ambapo nafikiri mtu akiokoka kuna namna fulani hivi Mungu anaanza kuona mambo ni halisi.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano leo pastor, mnaombea, mnaponya watu, mtu mwingine huku anaona kama maigizo fulani watu wanafanya.
Yeah.
Sasa nikawa natamani kujiuliza pia, kipindi ambacho unaigiza, unacheza kama mtumishi wa Mungu, mchungaji. Kile kipindi ulikuwa unaigiza, natamani kufahamu kwamba kibiblia imekaaje? Tunaruhusu kuigiza ama inakuwaje?
Nashindwa kuielezea sana, lakini wacha nijielezee kwa mimi.
Mm.
Siwezi nikatoa miongozo kwa watu wengine kwa sababu kibiblia haijaandikwa, lakini mimi nilikuwa siigizi.
Mm. Mm. Mm.
Kiukweli sijawahi igiza.
Eh.
Ila watu walikuwa wanaona kwa sababu tunacheza maigizo, wanaona kama tunaigiza.
Wanaona kama unaigiza eh.
Lakini nilikuwa niko na mission, na mission fulani ambayo ipo ndani.
Mm.
Unajua kuna kitu kikubwa sana watu waelewi. Shetani ana mission.
Ana mipango, yani unaweza kukuta kuna masinema haya ya kutishatisha.
Mm. Mm.
Nyinyi mnaangalia mnajua hawa jamaa anaigiza, lakini shetani ameshapulizia roho yake ya uharibifu mle.
Ana promoti.
Ana promote ile, unaweza kukuta mle ndani baadaye unakuta kuna ushoga, kuna nini nini.
Mm.
Lakini unaweza kuona kwamba hawa watu walivyoandaa script wamecheza tu.
Mm.
Kumbe kuna mipango, maagenti ya giza walikuwa wamekaa pale wanatengeneza ni namna gani uharibifu uwafikie watu.
Iko pale. Mm. Ndio.
Na mimi nilikuwa niko kwenye upande wa nuru, niko na strategy zangu, niko namna gani gospel iwafikie watu.
Ndio.
Kwa hiyo hata sinema nikiicheza hapa, whatever utakayoona inacheza inaenda hivi, ni ili kuwafikia watu wengi, lakini ndani kuna mbegu tumeiweka kwa ajili ya watu kuwafikia. Na ile mbegu huwa inaenda inadhihirika mahali ambapo mwinjilisti hawezi enda, mahali ambapo mhubiri hawezi ingia kirahisi.
Mm. Hawezi kwenda.
Mimi nimeingia Dubai, nafika Dubai watu wasema, mtu anakuja anambia sinema yako nimeiona.
Eh.
Sasa huko Dubai utaweka kweli kongamano pale, mtu atakuelewa, si utachinjwa hapo hapo.
Eh, ya ni kweli.
Nchi ambazo hazina ruhusa ya kufanya mambo hayo, lakini unakuta sinema imepita. Mimi Zanzibar unaenda, nikienda Zanzibar ninajulikana, watu wanaangalia sinema, watu wanasema ah, sinema yako fulani nzuri.
Mm.
Lakini wale watu ungeenda kusema weke mkutano wa injili wasingekuja.
Mm.
Kwa kuna namna ya kuweza kuwafikia watu. Unapokuwa na strategy za kuwafikia watu, ni lazima tuwe tuna media, yani njia ya kuwafikia wale watu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua ninachokifanya, na ndio maana hata katika script zile za gospel nilikuwa naziandika mwenyewe, hata kama sinema sio ya kwangu, lakini kwenye vipengele vya gospel nilikuwa naiandika mwenyewe.
Mm. Mm. Unamwomba kabisa mwenye.
Bwana, hapa nitengeneze, wewe unataka nini? Ambia sisi theme yetu iko hivi, na mnaomba mniache mimi nisuke vile ninavyotaka, imradi ilandane na content yenu, afu tunai blend.
Mm. Mm.
Issue ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ile kusudi linawafikia watu, ule ujumbe unawafikia watu.
Ndio.
Na actually pia nilikuwa niko sensitive pia na kila aina sinema nayoicheza, kuhakikisha kwamba si nikawa nimekaa mle alafu nikashindwa kufikisha ile mission ya Mungu endapo kama adui ame take over, yani adui kwamba ameshikilia sana kiasi kwamba nimeshindwa kupenya. Kwa mfano ishatokea kuna sinema ya Devil's Kingdom ile ya Kanumba tuliocheza na Ramsey Nouah.
Ile ya Kanumba ile. Yes.
Ile sinema hadi mwisho nilikuwa najaribu kunegotiate na wale watu ambao tuko nao.
Mm.
Nikaambia hapa hii sinema mbona imedemonstrate uchawi mwingi sana. Lakini mbona Mungu yani kidogo, yani tutakava vipi mpaka ionekane ya kwamba
Kidogo. Muda huo hayo maneno unamwambia Kanumba au eh.
nilikuwa namwambia Kanumba ndio. Nikamwambia ni namna gani tutakava yani kiasi kwamba hii kitu yote iweze kumezwa, na kwa sababu mwisho wa siku lazima hivi, lazima ucheze afu Mungu aonekane kwamba anashinda.
Mm. Ameshinda, yes.
Yaani kwenye sinema ya kiroho ukimuonyesha mchawi, lazima baadaye umuonyeshe kwamba namna gani aliteketea yule mchawi, kwa sababu tunajua Mungu anakuwa na nguvu kuliko yeye.
Mm. Eh. Mm.
Kwa ilienda, in fact wakasema tutaimaliza hivi, wakaimaliza vile ambavyo ilivyo, na mimi niliicheza, lakini ndani yangu sikuridhika, niliona kama bado yani
Umenyimwa uhuru wa mawazo yako
niliona bado hatujamfikisha Mungu katika ukubwa ambao yeye anastahili.
pale ambapo
Ndio hapo nikaamua kutengeneza God's Kingdom.
mm. Mm.
Kwa hiyo ikawepo Devil's Kingdom.
Okay. Mm.
Baada ya Devil's Kingdom, baada ya muda fulani, si miezi mingapi, nikaanza mimi kuitengeneza God's Kingdom.
Mm.
Kwa sababu ile nilikuwa nimeicheza na mimi ni participant kule, nikawa naangalia sasa ni input zipi, ni vitu gani ambavyo nitaviweka ambavyo vitaenda kuifanya ile God's Kingdom iende ikambit Devil Kingdom.
Mm. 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 Ndio.
Yaani mtu akiangalia God's Kingdom aone, na ni ukweli nilidhamiria kwa mifungo mingi, kwa maombi mengi, na ndio maana hata ukiangalia ile sinema kwa miaka hiyo kushoot ilikuwa ni ngumu sana.
Mm. Yeah.
Tulishoot pale Mbezi Beach pale Dar es Salaam kwenye ukumbi mmoja.
Mm.
Nguvu za Mungu zilishuka, watu wakapagawa, mapepo wakatoka wanakimbia.
Mm.
Ilikuwa ni news kubwa sana kwenye vyombo vya habari.
Mm. Mm.
Ikabidi niahirishe, tukashoot tena, nguvu za Mungu zikawa ni kubwa sana kwenye ile sinema.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimejua kabisa ya kwamba kilichopandwa kwenye Devil Kingdom ni lazima nije nikitengeneze kwenye God's Kingdom.
Mm. Okay, umeelezea vizuri.
Yeah.
Hiyo movie ambayo umeitaja Devil Kingdom ni kama ilizua maswali mengi sana huku mtaani na wengine hata mara baada ya marehemu Kanumba kufariki.
Yeah.
Wengine wakawa wanahusisha na ufilimasoni wa Kanumba na ile mipango jamaa alikuwa anazilisha kweli vile vitu alikuwa anavifanya huko nyuma, huko gizani, sasa akaamua kuviweka wazi kwenye movie na vitu kama hivyo. Unafikiri inawezekana kukawa na ukweli wowote kwenye hilo?
Siwezi nikazungumzia maneno ya watu kwa sababu unajua mtu anaweza kaongea vyovyote vile anavyoweza kuongea, na juu ya kwamba mtu huyu alikuwa yuko hivi na vile, labda yeye angekuwepo angeweza kujielezea na kujitetea.
Eh. Yeah.
Unajua mimi kumtetea mtu ni ngumu kwa sababu hivi ni vitu vya ndani ya mtu, huwezi jua.
Mm. Ya, huwezi jua ni siri.
Na mimi naweza nikawa naongea na wewe hapa, lakini kumbe ukawa mchawi.
Yeah.
Mimi siwezi nikaulizwa hivi yule ambaye alikuwa anakuhoji pale tunahisi kama ni mchawi, wewe unasemaje? Mimi sijui, mimi naongea tu. Kwa hiyo unakuta
Eh. Labda pengine yamefanya kazi muda mrefu, pengine labda tayari mlikuwa mna ile bond, ile chemistry, angalau kushare.
yeah.
Mlikuwa mna tabia pia kushare labda mambo mawili matatu kidogo ya silini.
Unajua watu hawaelewi foundation ya Kanumba alianzia kanisani na alikuwa ni mpiga vyombo kabisa kanisani.
Eh, ndio bwana we.
Na mimi nimekaa naye kwa muda mrefu, alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu sana.
Mm.
Hofu ya Mungu sana, kama watu wenye hofu ya Mungu. Na kuna nyakati, kuna mambo mengi alikuwa ananiomba sana tuingie kwenye maombi tuombe.
Ndio.
Mimi nakumbuka hadi kipindi alikuwa kuna kipindi ana chunusi nyingi sana.
Eh.
Miaka ya nyuma, sidhani kama mtakuwa unakumbuka.
Yeah, nakumbuka marketing.
Hadi media wakawa wanamcheka hivi kwamba una chunusi hivi na hivi.
Mm. Eh.
Alikujaga tukaomba, zile chunusi ziliisha ndani ya siku mbili.
Bwana we, kwa maombi.
Ziliisha kabisa kwa maombi. Sasa mimi naweza nikawa naongea na wewe leo hapa ukawa una hofu ya Mungu, kesho ukaanguka.
Mm. Mm.
Lakini siwezi nikaongelea anguko lako, nitaongelea kile kitu ambacho mimi nakijua kutoka kwako.
Yeah, ni kweli.
Mimi sijawahi ona mahali popote ambapo Kanumba alikuwa amedhihirisha kwangu kwamba yeye anaabudu miungu mingine.
Mm. Mm.
Labda kwa sababu mimi anajua msimamo wangu na Mungu wangu, labda sionyeshe kwangu, kwa hiyo siwezi nikamzungumzia sana. Kwa hiyo siwezi nikasema ndio ama hapana kwenye kitu ambacho mimi sijahusishwa.
Mm. Yeah.
Lakini kile nilichohusishwa, kuna scenario nyingi sana ambazo mimi na yeye tumekuwa tukikaa na kuomba na ananishirikisha, tunaomba.
Mm. Okay.
Sasa vya nyuma yake kwa kweli ni ngumu sana. Ni either unaweza ukamuongelea mtu vibaya kumbe hujui ukweli, ama unaweza ukamuongelea ukasema huu ni ukweli, kumbe nyuma ubaya wake hujui.
Yeah. Haujui ukweli. Mm.
Kwa hiyo ninaomba tu niishie hapo mahali ambapo kamba yangu imeishia, ya ambapo nina uhakika ni 100% ninachokiongea, kwa sababu kilikuwa kiko ninahusika nacho.
Mm. Ilipokuwa imeishia. Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo, unajua tuna maisha mengi, mchana tunaongea na watu hivi, usiku hatujui anaenda kulala ama anaenda klabu ama anaenda wapi, huwezi jua ya.
Mm. Ama wanaenda kukesha. Mm. Sawa. Okay. Ya, unanikumbusha kwenye Biblia kuna yule kipofu yule anasema mimi nilikuwa sioni, sasa naona. Haya mambo mengine kwamba ni mlafi nini nani.
Kwamba yeye ni mwenye dhambi mimi sijui.
Mimi sijui nilikuwa, sasa naona.
Nachojua na alikuwa kipofu na sasa naona basi.
Safi sana. Uliweza vipi sasa kuswitch kutoka kwenye I mean, hatuwezi kusema kuswitch kwa sababu ya vile ambavyo umenielezea kwamba uliingia kwenye maigizo tayari ukiwa unatambua nini unaenda kufanya.
Yeah. Yeah.
Mawazo ya kuwa sasa mchungaji. Alafu that time pia ulikuwa unalelewa chini ya kanisa gani na mpaka ukaamua kuwa mchungaji sasa?
Mimi nimelelewa na watumishi wengi wengi tu, na ukiachana na watumishi ambao unaenda siku mbili tatu unaondoka, lakini wapo watumishi ambao ni icon kwangu, ambao wamenilea na hawa ni wazee wangu na appreciate.
Ndio. Mm. Ndio. Tunasema ni baba zangu hawa. Wanaweza wakasema neno nikarudi nyuma.
Yes, kuna mbegu ambayo waliipanda katika kazi yangu ya.
Mm. Juu yako.
Na ilivyokuwa ni kwamba siku ambayo wewe unatamani kuwa mchungaji ni siku ambayo Mungu amekusemesha.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Kabla ya hapo nilikuwa sina wazo la kwamba mimi nitakuwa mchungaji hivi naombea watu live, ila nilikuwa najua kwamba mimi ndani yangu na uchungaji.
Mm.
Nikadhani ya kwamba style Mungu aliyoniitia itaishia tu kwenye kuigiza. Ndio nilivyokuwa najua.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa napata matokeo mengi sana, ushuhuda nyingi sana.
Mm. Mm.
Kuna mama mmoja akawa ananiambia ni mchungaji Lindi, si Lindi ama Mtwara.
Mm.
Anasema yeye ni mchungaji lakini anaitaga tu kwenye uwanja wake watu, anaweka sinema, watu wanapokea uponyaji hivyo.
Mm.
Kwa hiyo Ushuhuda wa kwamba nguvu za Mungu zinatembea kwenye ile sinema zangu ulikuwa upo.
Mm.
Watu wa Kongo, Rwanda, Burundi, wapi huko walikuwa wanakuja. Tanzania penyewe ndio hivyo. Lakini kwamba nitakuja kuwa mchungaji hivi na kanisa, ila nilikuwa najua ndani yangu hiyo uchungaji upo.
Ulikuwa ina
Na nikajua Mungu ameniita kwa ajili ya sinema.
mm.
Lakini sikujua kama nitakuwa hivi leo.
Mm.
Yeah.
Natamani kufahamu sasa, ulisikiaje kwamba sasa Mungu anasema uwe mchungaji na uanzishe kanisa, uanze kuchunga watu?
Unajua mimi naweza nikatolea mfano, yani mama mjamzito siku akifika muda wake wa kuzaa, yani unakuta tu tayari kuna kitu humo ndani kinachemka, msukumo wa ndani unakuwa unachemka sana kiasi kwamba unaanza kuona kama kila kona hautoshelezi mpaka uende ukafanya hiyo kitu.
Mm. Mm. Msukumo ule unakuwa tayari. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nikawa ninaenda hivyo, lakini baadaye ndani ikawa nasukuma sana kwamba sasa ni wakati.
Mm.
Actually watu wengi walikuwa wanakuja, wengine wanasema nimeonyeshwa kwamba ni mchungaji, kila mmoja anasema. Na mimi nikasema nashukuru kwa sababu nilikuwa najua ni ukweli na mimi najua kwamba ni mchungaji.
Mm.
Lini na namna gani ndio nilikuwa sijui.
Mm.
Lakini hivyo kuja kutokea hata namna uchungaji wangu ulivyokuwa ulikuwa ni tofauti, sababu mimi nimeenda kijijini Dar es Salaam, ndani huko kunaitwa Kigamboni Mbutu Kichangani, ambako hata leo umeme sijawekewa.
Ndio. Mm. Bwana we.
Umeona? Miaka 7 naungulisha majenereta tu ndio niko huko.
Kuku mna generator kule. Mm.
Lakini kwa kama ningekuwa tu yani kwa ile nafasi ambayo Mungu amenipa, basi ningeanzisha sehemu kwenye magorofa
Tafuta pale makumbusho pale Sinza.
Naona, lakini saa hizi tuko Sinza, lakini ukijaribu kuangalia Sinza tumekuja baada ya miaka tumeanza
Mmerudi Sinza sasa hivi
no, kule tuna makao makuu yetu yako Kigamboni huko.
kama makao makuu. Mm.
Alafu hapa Sinza pia tuna kanisa Sinza hapa kwenye barabara ya Afrika sana hapa, kama unaanza kuelekea Mabatini polisi, kama mita 100 tu mkono wa kushoto, tuna kanisa pale, ambapo lile kanisa tumelifungua pale hata miezi miwili halina.
Mm. Halina.
Huu ni mwezi wa 3.
Mm. Mm.
Na katika miaka 7 yote ambayo nimefanya uchungaji wa moja kwa moja wa watu, kuonana na watu, achana ile uchungaji niliokuwa nafanya ambao sionane na mtu, wa kuonana na watu miaka 7 sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta kuna namna fulani hivi ambayo Mungu alikuwa bado anaendelea kunitengeneza vile anavyotaka na kudhihirisha kwamba ile ilikuwa ni calling yake, na ndio maana hata uanzishaji wake ulikuwa haujakaa kiakili akili ya mwanadamu hivi, kwa sababu kama ingekuwa ni akili yangu nilikuwa niko tayari na uwezo mkubwa wa kuchukua ukumbi wowote, kuchukua gorofa lolote, nikasema hii flat yote ninaichukua kwa ajili ya, lakini nikapelekwa huko.
Mm. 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 Floor nzima.
Lakini kwa neema ya Mungu, na tunamshukuru Mungu, matunda yalikuwa makubwa na watu wamefunguliwa, na tuliendelea kuwahubiria watu kwa njia ya YouTube channel zetu na njia mbalimbali, na watu wanafunguliwa.
Mm.
Tunamshukuru Mungu.
Okay, hongera sana. Hasa nanili kule Kigamboni kule ndo makao makuu.
Yeah.
Maanake sasa ni kwamba unajigawa, si ndivyo?
Ibada ya kwanza huwa nafanya pale Sinza saa 1 hadi saa 4, alafu saa 6 nakuwa niko Kigamboni kule.
Mm. Upo kule. Hongera sana.
Yeah.
Sasa zile foleni hazikucheleweshi kwenye ibada.
Hapana, kuna namna huwa na save foleni. Kwa neema ya Bwana.
Okay, sawa. Sasa hivi kuna generation kubwa sana Pastor ya watumishi vijana vijana, lika lenu hili mko wengi sana, na ndio maana nikawa nimekuulizia angalau kutambua pia hata wazee wenu ambao wamewalea kiroho. Mm.
Mimi nimelelewa na ukiachana huko nyuma, ni yule ambaye ameanza kuweka mbegu ambayo imenifikisha hapo.
Mm.
Kwanza nilianza naam,
Ulipokea kwamba ulipokea kule miaka ya nyuma.
yes, huko nyuma
Mm.
nilisali kwa Vernon Fernandes.
Okay.
Nimesali pale kwa muda, yes, yule nimesali pale na aliweka mbegu nzuri sana kwangu, ambapo ilikuwa na impact kubwa.
Fernandes huyu Mwindi. Mm. Mm.
Baada ya hapo nikaenda kwa mchungaji Ndegi, Onesimo Ndegi, naye akanilea, akaweka mbegu nzuri sana.
Mm. Mm.
Akaweka mbegu nzuri sana, alinitengeneza vizuri sana kwenye zile foundation ya neno. Hao wazee wote hao ukiangalia kwa huyu mchungaji Vernon Fernandes na Ndegi, wote ni watu ambao wamesimama kwenye neno sana, wako vizuri kwenye neno.
Fernandes na Ndegi. Mm. Mm.
Kwa hiyo walinilea vizuri sana na Onesimo Ndegi akanitengeneza vizuri.
Mm.
Alafu baada ya hapo nikaenda kwa mchungaji John Kiashama.
Mm. Yeah.
Ya, yuko mitaa ya Ruguruni huku kama njia ya kuelekea Kibaha huku.
Mm.
Okay.
Kwa naye akanitengeneza vizuri sana. Yeye ndo aliyenitengeneza mpaka siku naondoka sasa kwenda kuanzisha kanisa ya yamkini naweza nikawa nilipita kwa baadhi ya wachungaji huku na huku, lakini hao ni main ambao nilikaa kwa muda mrefu, lakini kulikuwa kuna foundation fulani ambayo wameiweka ndani yangu.
Mm. Kwenda kuanzisha kanisa. Okay. Mm. How the main. Mm. Mm.
Unajua kila mtu ana misingi ya imani, lazima msingi wa imani utokane na mahali ulipotokea.
Yeah, ni kweli. Mm.
Sasa hawa ni watu ambao waliweka ile misingi ya imani, weka misingi ya imani.
Mm. Ndio.
Kwa mfano ile Venon na Onesimo Ndego waliniweka sana kwenye misingi ya neno, lakini John yeye aliniweka sana kwenye misingi ya ile demonstration ya nguvu za Mungu, ile power yenyewe.
Ya neno. Okay. Mm.
Yes. Kwa hiyo unakuta ukiwa na neno na huku pia Mungu akupa power, basi unakuwa umekaa vizuri.
Na una power. Oh, mambo yanaenda.
Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kunilea vizuri. Hao ni wale physical.
Okay. Mm.
Yeah, hao ni wale physical.
Sasa una huduma yako inaitwa House of Victory.
Yeah.
Kanisa letu hili ambapo tunaona Mungu anaendelea kukutumia. Kwa hiyo tunawajenga vipi sasa hawa watu wakifika pale House of Victory? Mm.
Mimi nilijengwa.
Umecombine vitu viwili kwamba unawapatia vyote kwa pamoja.
Yes, mimi yeah.
Mm.
Unajua mimi nilivyojengwa ndivyo nitakavyowajenga.
Mm.
Mungu ataongeza vingine kwa ajili ya kuwakamilisha zaidi wale watu.
Mm.
Na tunaangalia kwamba kanisa huwa linajengwa kwa zile huduma tano.
Mm. Ndio.
Na zile huduma tano lazima zionekane katika kanisa, aidha kwa mtu mmoja we nazo ama kwa watu wakawa mwingine mbili, mwingine moja, hivyo tunakamilishwa kwa zile huduma.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hasa hasa nimejikita kwenye kufundisha fundisho sahihi.
Mm.
Kama umegundua hata hapa Mwanza nimekuja na nikawa nafundisha kwa habari ya namna ya kupokea muujiza na kuutunza ule muujiza ili kuepukana na utoto.
Mm. Na kuutunza. Yes.
Unajua kanisa lilikuwa na utoto mwingi, unakuta watu wanasikia maombi na maombezi wamejazana.
Mm.
Wiki ijayo tena maombi na maombezi wamejazana, mwaka ujao ya unakuta kila siku huko kwenye maombi na maombezi.
Mjazana. Mm.
Lakini ukiangalia kuna siku alipona, lakini kwa sababu hakufundishwa namna ya kuutunza ule muujiza akapoteza.
Mm. Ya kuutunza ule muujiza. Okay.
Unaona, akapoteza. Mimi nadhani umekuja umeona demonstration ya nguvu za Mungu, lakini bado sitaki watu wawe kila siku wanategemezwa even kila siku tu tunapata, kwa sababu huwezi kosa watu wa kuombea.
Yes. Waondoke kuombewa.
Kila siku watu wana matatizo na watu wengine na wengine, lakini wale ambao tayari wamefundishwa waangalie wasije wakatenda dhambi, isije likaja neno baya au jambo baya kuliko lile.
Ya, ni kweli. Mm. Mm. Mm.
Tukaangalia Yesu anamfuata yule aliyemponya kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 5 mstari wa ngapi?
Yeah.
12. Anamfuata, anambia hivi, angalia umetenda umepona, angalia usitende dhambi, lisije likakujia lililo baya kuliko lile.
Yeah. Usitende dhambi tena.
Kwa unakuta ni foundation hiyo ambayo unamjengea mtu kwamba ajue kujua, ajue ya kwamba anapopokea muujiza kuna vitu vinavyotakiwa kuambatana na huu muujiza, ikiwa pamoja na kugeuka, kugeuza maisha yako, mfumo wako wa maisha.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa watu siku hizi manabii wa uongo wanapatia nafasi wapi?
Mm.
Hawawaambii watu juu ya kuutunza muujiza.
Ili wanataka wapoteze warudi tena.
Wapoteze na wanaenda tu. Yaani hamwambii mtu kwamba bwana unapopona angalia usiende tena klabu, usinywe tena pombe, usichukue mume wa mtu ama mke wa mtu.
Eh, eh.
Bwana anza kuishi maisha ya utakatifu, anza kuwa mwanafunzi wa Kristo, kwa sababu ndio agizo tulilopewa. Hatukupewa tu kwamba tuwaponye watu, tuwafufue waliokufa.
Mm.
Aliambiwa hivi, nimewatuma mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Mm. Kuwa wanafunzi.
Hiyo ni package. Ni package.
Mm.
Yani unapomfanya mtu mwanafunzi, lazima cha kwanza utaanza katika scratching ya kumtoa mapepo na kila kitu, uanze kumfanya aanze kulifurahia neno, aanze kukaa kwenye neno.
Mm. Yes. Mm.
Na ndio maana Yesu akawaambia wale Mafarisayo walioamini, akasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nayo mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Mm. Mm. Kweli itaweka uhuru. Yes.
Kwa hiyo ni lazima wapatikane watu ambao wataamini, watafunguliwa, wataanza kuijua kweli na kuifuatisha kweli ili waweke huru.
Mm-hmm. Mm.
Hivyo tukienda hivyo tutakuwa na generation moja ambayo sio generation ya kupulizwa pulizwa tu na upepo kila dhoruba inayokuta.
Mm.
Kwa hiyo ndio ndoto zangu za kuitengeneza generation ya namna hiyo, ili tukae tufurahie wokovu.
Okay. Mm. Mm.
Mpaka unapoona Daudi anasema unirudishie furaha ya wokovu, inamaanisha ipo furaha ya wokovu, ila watu hawaioni kwa sababu hawalindi kile kitu anachokipata.
Mm. Mm. Eh.
Na ndio maana furaha ya wokovu hawaioni.
Mm.
Kwa ni lazima tutengeneze generation ambayo ndoto yangu umesema ni kufanyaje kulitengeneza ile kanisa, kulitengeneza kanisa ambalo linamjua Mungu kwa neno na lina ufahamu na lina maarifa.
Mm.
Kwa sababu maandiko yanasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Sasa Pastor, wewe ni miongoni mwa watu ambao hawaamini hawa manabii kabisa.
Miongoni mwa
Watu ambao hawaamini hawa manabii.
hapana, huwezi ukaacha kutokuamini manabii. Yaani usipoamini manabii utakuwa hauna ufahamu.
Yeah.
Sikia, wakina Ezekieli, wakina Isaya, wote wakina Yeremia walikuwa ni manabii.
Yes. Yeah.
Mungu akawatumia manabii. Bado kwenye Agano Jipya limetangazwa huduma 5, manabii wapo.
Na okay. Nazungumzia manabii wa uongo.
Of course hamna mtu anayekubali manabii wa uongo. Ukiona mtu anakubali nabii wa uongo ujue ni mchawi.
Mm. Changamoto inawezekana ni kwenye kuwatambua.
Sasa kwenye kuwatambua, hapo ndio pana changamoto.
Mm. Eh.
Hapo ndio penye changamoto. Mimi simpingi nabii, ni huduma, yani ile huduma ofisi yenyewe siipingi, nampinga mtu.
Mm. Okay.
Nampinga mtu, lakini ofisi siipingi.
Yule mm. Mm.
Kwa mfano mimi kuna kitu kidogo tu niseme, activity, kazi naweza nikaipinga.
Mm. Yeah.
Mimi mwenyewe ndani yangu Mungu ananitumia kwa unabii mkubwa sana.
Ndio.
Naweza nikaja nikakwambia kitu fulani na nikikwambia wewe kisubirie, wanaofanya kazi na mimi wanaelewa.
Mm. Ndio.
Mpaka ikifikia nimekuambia be very careful.
Mm. Mm.
Ukikipuuzia very soon utakiona tu.
Basi. Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo mimi wanavikataa.
Mm.
Ile tu kwamba unakuja na kuanza kumwambia hivi mtu kwamba wewe mjomba wako ndiye aliyekuloga. That's not God. Huo sio Mungu.
Mm.
Yaani Mungu hawezi kuleta kufitinisha kwa sababu wewe tayari wewe utakuwa na attitude na mjomba wako. Hata siku mjomba wako akiokoka, huwezi ukamwangalia kwa jicho zuri.
Mm. Maana huo ni uganga kama uganga mwingine.
Ni uganga kama uganga mwingine wa ufitinishaji. Kwa nini umwambie kwamba aliyekuloga ni mtu fulani?
Mm.
Kwani ni lazima kila pepo tunaolitoa kwa mtu tuseme limetoka kwa nani? Why?
Yeah.
Issue ni kumjenga yule mtu kwanza, umtoe pepo, umjenge yule mtu kwamba lisitokee tena lile pepo likamrudia.
Mm.
Basi.
Okay, sawa Pastor, nimekuelewa. Kwa hiyo watu wanakupataje?
Mimi ninapatikana physically, napatikana Dar es Salaam.
Ndio.
Napatikana Dar es Salaam, napatikana Kigamboni, napatikana Sinza na nafanya ibada zangu pale.
Mm.
Kwa mfano Sinza siku ya Jumapili asubuhi saa 1 niko Sinza, na siku ya Jumatano jioni saa 10 nipo Sinza.
Mm. Yeah.
Kwa Kigamboni Jumapili mchana niko Kigamboni na Jumanne nipo Kigamboni.
Mm.
Kwa wakija watanikuta.
Mm.
Lakini kwa social networks ambazo nazitumia ni Pastor Myamba.
Mm.
Instagram ingia Pastor Myamba. Ukiingia Pastor Myamba utanikuta. Lakini pia na YouTube ingia Pastor Myamba utanikuta. Kwa hiyo na Facebook ingia Pastor Myamba utanikuta. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hatukuoni sana kwenye maigizo na umesema mission yako ya kuingia kwenye maigizo ilikuwa ni kuhubiri. Ile kidogo umeona haina matunda tena ama imeshapita na wakati, hatukuoni sana.
No.
Mm.
Nipo na nitakuja.
Ndio.
Uzuri wa kazi zetu za uigizaji huwa hata unavyokuwa mzee namna hii unacheza tu, haina shida.
Mm. Mm. Unacheza, yes. Mm.
Na nilikuwa unajua sometimes lazima uwe na vipaumbele. Sasa hizi nilikuwa na establish kanisa. Baada ya kuestablish kanisa nitarudi tena kwenye sinema.
Mm.
Na nikisharudi kwenye sinema itaendelea vile vile kama mwanzo.
Mm.
Itaendelea vile vile kama mwanzo.
Ina maana itakuwa sasa utaruhusu kazi za watu wanaokuhitaji utazipokea au zitakuwa ni kazi zako mwenyewe?
Modality ya namna itakavyokuwa siwezi, ni ngumu kuielezea, lakini sidhani sana, siwezi nikakataa kwamba sitapokea kazi ya mtu. Yategemea na hiyo kazi ina asilimia ngapi ya gospel.
Mm.
Sasa hizi nime categorize asilimia za gospel kwenye sinema yoyote.
Mm.
Lazima zianzie 90 na kuendelea.
90 na kuendelea.
Na kuendelea ndio nitaingia.
Kama haina basi ufanye.
Chini ya hapo no. Lazima iwe na asilimia 90 ya gospel ndio nitaingia.
Hivi unaweza ukatukumbusha katika movie ambazo umecheza, kuna scene yote ushai kupewa nje ya utumishi?
Of course nishapewa hata ile Dar to Lagos. Dar to Lagos nilicheza nje ya utumishi. Ya na Dar to Lagos.
Ulicheza kama nani kule? Tukumbushe.
Dar to Lagos nilicheza tu kama mtoto fulani hivi mpotevu.
Okay.
Aliyepotea ambaye ana tabia fulani hivi.
Za kiuniuni hivi. Oh, nimekumbuka.
Hiyo ndio ambayo tulienda Nigeria na Kanumba.
Okay.
Lakini pia kuna sinema ambazo nimecheza, kama kuna sinema moja ilichukua tuzo huko Bollywood.
Mm.
Ilikuwa inaitwa The Ray of Hope. Nilicheza kama mwanasheria.
Mm. Ndio.
Na kuna sinema nyingi chache chache ambazo nimecheza kwenye character ambazo ni nje ya gospel.
Nje ya gospel ambazo sasa hivi huwezi kuzifanya tena.
Yeah. Saizi ni ngumu sana, lakini kama nazifanya inamaanisha mbele huko ni kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Bwana.
Mm.
Yaani lazima iwe 100% gospel.
Mm.
Ninachokiongelea ni theme ya sinema nzima, sio character.
Ndio.
Naweza nikacheza kama mshauri tu, nisiwe mchungaji.
Mm. Mm.
Imradi tu ile sinema nzima iwe 100% gospel au 90% gospel.
Mm. Mm. Gospel.
Chini ya 90 no, siwezi kucheza. Yeah.
Okay. Sawa. Kiu yako ni nini sasa katika taifa letu la Tanzania kama mtumishi wa Mungu?
Mimi kiu yangu ni watu wamjue Mungu.
Mm.
Unajua hiki ni kizazi Mungu ametupa. Kulikuwa kuna kizazi cha kina Yeremia kikapita, cha kina Paulo kikapita, na Mungu ametupa nafasi ya kuwa na kizazi hiki.
Mm. Yes, of course. Mm.
Ni lazima tuachie alama. Lazima tuache alama kiasi kwamba hata siku tunasema Mungu ametuchukua tumemaliza mwendo, wanaobaki huku wabaki na kitu ambacho kinakutengeneza wewe icon, yani ile legend, yani kwamba mtu anakuona kwamba kazi zako bado zinaishi.
Mm. Mm.
Sio unakufa na kazi zinakufa, unakufa na huduma inakufa.
Mm. Mm.
No.
Okay.
Natamani sana hata siku Mungu anakuchukua amesema umemaliza kazi, basi huku nyuma kwa kuna yani kuna kitu, kuna alama umeiweka kwa ajili ya ufalme.
Mm. Okay.
Watu waseme tuliokoka, wengine waseme tuliinuliwa, wengine waseme tuliponywa. Yani kuwe kuna kitu ambacho kinampa Mungu tukufu. Hiyo ndio kiu yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukiwa tunamaliza maliza, ningetamani kufahamu watu wanahitaji pengine labda kukualika kwenye makongamano, kwenye semina, lakini pia tungemfahamu pia Pastor Myamba ni baba wa familia, mume wa mtu,
Yeah,
ama maisha yako yakoje?
mimi ni mume wa mke mmoja na tumebahatika kupata watoto wazuri watatu na
Mm. Mm. Ndio. Na mnaendelea. Mm.
tunaendelea na maisha.
Mm-hmm. Okay.
Lakini
Kwenye kuleta watoto.
kwenye kuleta watoto kwa kweli naomba nisiliongelee kwa sababu katika kila kinywa utatolewa hesabu, yani kila neno lazima ulitolee hesabu.
Usiliongelee sana. Yeah, ni kweli, yeah. Kwa hiyo makini kwenye hilo.
Kwa hiyo sasa unaweza kusema tuendelee ukaendelea, ama unaweza kusema tunaendelea tusiendelee.
Yeah, na interview zinaishi.
Na interviews zinaishi miaka na kwenda rudi.
Wanaangalia watoto, baba alisema wako watatu, leo tuko 6.
Kuanzia ule watatu sasa naweza kuona maisha mimi nilikataliwa. Hapana, hapana.
Yeah, of course.
Lakini kwenye issue ya kualikwa, mimi sio mtu wa kualikwa sana.
Yeah. Ndio.
Sio naye kubali mialiko sana.
Ndio.
Kwa sababu nimepata changamoto kwenye hii mialiko.
Mm.
Unakuta unaalikwa na mtu kwenye kanisa, huyo mtu kesho anakengeuka.
Yeah.
Watu wakianza kufuatilia kwenye
Kwenye biography nini?
YouTube channel zake wanamkuta wewe ndio bahati mbaya sikio umenyanyuka pale, wakati unakaribishwa ndio unamsifia kwamba huyu ni rafiki yangu.
Na
Watu wanasema ha, tulikuwa tunamtafuta rafiki yake. Kwa haya mambo yamenigharimu sana, yamenigharimu sana kiasi kwamba sio mwepesi sana wa kupuka na kwenda, yani mpaka niwe nimejiridhisha sana.
Okay. Mm. Kwa ni bora uandae makongamano yako wewe mwenyewe.
Ni bora, sio unaona kama hivi saizi Mwanza nimeandaa kongamano langu mwenyewe, nimekuja mwenyewe, nikimaliza naondoka.
Ndio. Mwenyewe.
Kama na ujumbe watu wa Mwanza nitafika, nitauachilia, nitaondoka.
Mm.
Sina uvivu wa kusema nitafute kanisa gani pale Mwanza nikaongea.
Mm.
Nitaenda kwenye huduma ya kwangu nitaifika.
Mm.
Kama ukiona nimekuja kwako, ujue kwamba ni ukweli Roho wa Bwana amenisemesha na kunirudia kwamba nenda, ndio naenda.
Mm. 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 Mm.
Lakini kama Mungu hajasema na mimi, ile tu kwamba niende nikasupport huduma ya mtu inaniwia shida. Tulishaikosea sehemu, tulisupport huduma ya mtu, alafu yule mtu saizi yupo tu yuko mtaani huko anafanya mambo ya ajabu.
Mm. Yes.
Sasa wakisema watu wa trace kwamba huyu rafiki yake ni nani, sitakuwa ni shughuli.
Mm. Yeah, of course.
Yeah, kwa hiyo tunaona hizi risk hatuchezi tena.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Promova TV, yamekuwa ni maongezi mazuri sana, tunaamini yataishi vizazi na vizazi. Kuna yale mazuri ambayo tumeyazungumza hapa, basi unaweza ukayachukua yakakusaidia hata katika safari yako ya utumishi. Kwa wewe ambaye Mungu inawezekana anasema na wewe juu ya wito wako wa kumtumikia, Pengine bado kuna ugumu ambao unauona, lakini kupitia wito, kupitia kipindi hiki tunaona shuhuda za watu ambavyo wanaweza kutuelezea vile ambavyo Mungu amesema nao. Kwa hiyo kupitia wito wangu yako mengi sana utaendelea kujifunza. Kuna namna tofauti tofauti Mungu anaweza akasema na mtu wake kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Sawa. Yamekupendeza haya maneno ambayo tumeyazungumza na Pastor Emmanuel Myamba, basi unaweza ukawasambazia na wengine wakaja wakafuatilia mahojiano mazuri kabisa ambayo tumeyazungumza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Imekupendeza, unaweza pia ukasubscribe kwenye channel yetu na ukawaambia na watu wengine wakaja wakajoin kwenye hii familia ya ushuhuda. Mimi ni Pasco Kadushi kwenye ID, lakini ambaye amesimamia sauti pamoja na video yeye anaitwa David Lukangala. Mwalili anaitwa Jacktan Msafiri.
Jenga makanisa na Promova. Ndiyo, jenga makanisa na Promova. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promova TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promova TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promova.
Promova TV, a home of testimonies.